Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili tena. Jina langu ninaitwa Mtumishi Salum. Ni matumaini yangu kabisa mko wazima tena wazima wa afya, na ninamshukuru Mungu kwa maana ametusaidia na kutuwezesha kupata kulisikia neno lingine tena katika siku hii ya leo. Kabla ya yote nitakwenda kumshukuru Mungu ili apate kuniwezesha kwa neno hili ambalo niko nalo kwa wale ambao Mungu anawataka wapate kubadilika na kuweza kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba. Baba wa mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo, ninasema asante Mungu Mwenyezi kwa ajili ya yote uyatendayo na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana Yesu, ninaomba ukaweze kunisaidia kwa neno hili ambalo ninalokwenda kulinena. E Mungu Mwenyezi, neno hili ni ngumu na siwezi kulinena ipasavyo. Nisaidie e Bwana, nisiweze kuyanena maneno tu kwa uzoefu wa neno ama kwa kadiri ya uelewa wa kibinadamu, bali kwa Roho wako Mtakatifu maneno haya yakaweze kufunuliwa kwa hawa watu wanaolisikia neno hili. Bwana, ukanitumie kama chombo chako, kama vile unitumiavyo siku zote. Kupitia jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini ya kuwa utaweza kutusaidia. Ninaomba hayo katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba hayo, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nina neno ambalo ninapenda kusema ya kwamba TUBUNI kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. TUBUNI kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya sana. Kipindi tulicho nacho ni kipindi kibaya sana. Na mara nyingi huwa anasema wenye dhambi, wenye dhambi, watu walio katika dhambi hawaoni maisha tulionayo. Ni kweli wanaona, lakini namaanisha hawaoni maisha ya kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho, katika maisha ya kiroho hawaoni ni nyakati gani, ni kipindi gani tulicho nacho. Kweli matukio yanatokea nchi mbalimbali, vurugu, vita, amani duniani hakuna. Na hizi ndizo nyakati ambazo zilitabiriwa, kwa maana manabii wa uongo wamekuwa ni wengi mno, wengi wengi sana, wengi sana, na kila mtu anadai ya kwamba Mungu ndiye amemtuma. Lakini ni Mungu yupi ambaye amemtuma? Ni Mungu wa mbinguni ama ni Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani? Kwa maana si ajabu Shetani naye hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Si ajabu sana. Na watumishi wake pia hujigeuza kuwa kama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo si ajabu mtu anapokujia kwa jina la Yesu Kristo. Si ajabu sana. Usishangae ya kwamba eti kwamba kwa sababu analitaja jina la Kristo ya kwamba ni mtu wa Kristo. Hapana. Kutatokea makristo wa uongo ambao watakao kuja kwa jina la Kristo na miujiza mingi ya uongo. Kwa maana shetani naye ana uwezo wa kufanya muujiza. Ana uwezo, na ana uwezo wa utambuzi wa kutambua hata nini kitatokea kesho. Ana huo uwezo. Kwa hiyo isiwe ajabu sana. Usishangae sana ya kwamba anakutabiria, ya kwamba anakuambia vitu vyako vya siri, ya kwamba anajua neno vizuri sana. Isikushangaze. Lakini atatambulikanaje sasa? Kwa matendo yake utamtambua kuwa huyu ni wa kweli ama si wa kweli. Habari njema ni kwamba Mungu anakuhitaji. TUBUNI kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nyakati tulizo nazo na kipindi tulicho nacho ni kipindi kigumu, na Mungu anataka watu wake ambao tayari ameshawachagua wateule wasimame imara. Kesheni mkiomba, kwa maana hamjui saa na dakika na saa ambayo Bwana wenu atakuja. Kwa maana ametuachia kazi na yeye ni kama ametoka. Kwa hiyo hatujui wakati ambapo atakapotujia. Kwa hiyo sisi ni kama wafanyakazi. Sisi ni kama wafanyakazi. Na kama sisi ni kama wafanyakazi tumeajiriwa, lakini Katika ajira ambayo tumeajiriwa, hatujui siku gani mkubwa atakuja, hatujui. Kwa hiyo ametuachia kazi, na hii kazi anataka akute kazi hii imemalizika, imefanyika vizuri. Ole wake kwa mtu yule ambaye atakayeifanya kazi yake kuwa sehemu ya biashara. Ole wake kwa mtu ambaye atakayefanya kazi yake kuwa sehemu ya maigizo. Ole wake kwa mtu ambaye atakayefanya sehemu yake ya kazi kuwa sehemu ya michezo. Ole wake, ole wake. Nikisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, TUBUNI kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zile za kizazi hiki, kizazi kipya, sio kizazi cha kale. Yohana akuzaliwa katika kizazi cha kale, hiki ni kizazi kipya, ila ni karne tu ya zamani, lakini kizazi hiki hiki. Yohana alipozaliwa alichaguliwa na Mungu toka zamani ya kwamba atatengeneza njia ya Kristo kabla ya Kristo hajaja. Na hapa nasema TUBUNI kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nami nasema neno hili hili, TUBUNI kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na kutubu si kwa wapagani tu, na kutubu si kwa wapagani tu. Heri yao wale watu ambao wanaokaa katika Kristo kwa ukamilifu na kwa utakatifu na kwa utiifu na kwa hofu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana furaha nao, Mungu anawafurahia. Ole kwa mtu yule ambaye yuko katika dhambi na wala haikumbuki siku ya Bwana Mungu wake, na wala hamkumbuki Bwana Mungu wake, amemsahau na kujilisha anasa na kujifurahisha na mambo ya dunia na fedha na uharibifu wa dunia hii. Ole wa mtu huyo. Ole wake mtu ambaye anayekaa katika vitu ambavyo havipendezi, anakaa katika mastori ambayo hayapendezi, ambayo yanayozidi kumwingiza katika dhambi, wala haimfundishi vitu vya utakatifu, wala haimfundishi vitu vya mbinguni, wala haimfundishi mambo ya Kristo. Ni yeye tu na vitu vya kidunia. Ole wa mtu huyo. Ole wa mtu ambaye amebadilika kwa sababu ya familia yake, kwa sababu ya mke wake. Ole wako, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba TUBUNI kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa maana haujui saa, dakika na muda ambao atakapokujia. Nina neno ya kuwa ya kusema ya kwamba wewe mwenye dhambi uliye katika dhambi, Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji, Mungu anataka uache dhambi zako, Mungu anataka uache maovu, Mungu anakulilia, Mungu anakupenda na ndiyo maana anakuita. Mungu ingekuwa kupendi, sauti hii usingeisikia. Haujasikia sauti hii kwa bahati mbaya, wala hujakutana na video hii kwa bahati mbaya. Hapana. Mungu amekusudia ya kwamba ukutane na sauti hii ili ubadilishe maisha yako, ili ubadilike. Hacha dhambi, hacha uovu, hacha matendo mabaya yasiyompendeza Kristo, hacha vitu vibaya visivyompendeza Kristo. Tumeandikiwa kuishi mara moja na kufa mara moja, na unapokufa, baada ya kufa ni hukumu. Bwana Yesu aturumie sana. Baada ya kufa ni hukumu. Hakuna msamaha unapokufa. Wewe unajua huko kuzimu, wewe unakujua. Unajua huko kuzimu mateso watu wanapoadhibiwa huko kuzimu, wanapokufa katika dhambi. Mtu anapokufa aendi moja kwa moja eti jehanamu. Jehanamu ni ya siku ya hukumu. Lakini mtu anapokufa anaenda mahali pa uharibifu, mahali pabaya. Mtu anapokufa anatupwa kuzimu, sehemu ya mateso kwanza. Yaani wewe unaanza kuhukumiwa kabla hata siku ya hukumu haijafika. Na ndiyo maana hukumu yako inaanza pale ambapo wewe unapokufa. Mungu anakulilia, Mungu anakupenda. Badilika ndugu yangu, acha uovu. Umeshafanya mambo mengi ambayo ni machukizo, umeshafanya vitu vingi ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Na leo Mungu amekutembelea katika ndani ya nyumba yako. Na leo Mungu amekutembelea, anataka ubadilike. Na leo Mungu anataka uache uchawi. Mungu anataka uache vitu vibaya. Mungu anataka uache uzinzi, uache kutoka nje ya ndoa yako, uache kuharibu ndoa za watu wengine, uache kutamani wake wa wanaume wengine. Acha ukahaba, acha mambo mabaya, acha kutumika kazi ya Mungu kwa sababu ya faida ya dunia, kwa sababu ya umaarufu wa dunia. Mwili huu unakufa, lakini roho yako haifi. Na ndiyo maana baada ya kufa ni hukumu, roho yako itaishi miaka mingi ambako haina kikomo. Badilika ndugu yangu. Haujasikia ujumbe huu kwa bahati mbaya. Usipause video hii. Mungu anakuita, Mungu anakupenda, na Mungu anakulilia. Mungu anakulilia kila siku, anakugongelea katika ndani ya moyo wako. Kila siku anakugongelea katika roho yako. Anakuita, anakwambia nipokee, kwa maana siku zako ziko katika mikono yake. Yeye ndiye anayejua siku zako za kuishi. Badilika, acha uovu, acha dhambi, acha kusimamia katika dini eti kwamba oh, mchungaji wangu hajasema mimi sitafanya kitu chochote. Hapana, usifuate watu wengine. Na ndio maana Mathayo anasema ya kwamba tubuni, kwa maana Yohana anasema hii Mathayo mtakatifu Yohana anasema ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na ndio ufalme wa mbinguni umekaribia. Msidanganywe na maneno ya shetani ya kwamba miaka mingi sana imepita, ufalme wa mbinguni ulikuwa ukihubiriwa ya kwamba Mungu atakuja, Mungu anataka kuja, Bwana Yesu anataka kuja, hata aji. Hapana, atakuja wakati ambapo usipozani wewe. Na katika hii kusubiria subiria, watu wengi wamechoka. Watu wengi wamechoka, wamebadilika, wengine wamekuwa walevi, wengine wamekuwa wazinzi, wameanza kuvaa vibaya wanaume. Mungu anakutaka ubadilike. Bwana Yesu alipozaliwa, alipokuwa mtu mzima wenye miaka 30, alianza kuhubiri neno. Alipoanza kuhubiri neno, neno lake la kwanza kuanza kuhubiri, alihubiri neno ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana nyakati na saa zimewadia, na wakati ndio huu wa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakulilia ewe ndugu yangu mpendwa uliye katika dhambi, ambaye haujui hata saa hii, haujui saa yako itakuwaje, haujui. Mungu anataka ubadilike. Bwana akasema ya kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndipo Bwana Yesu alipokuwa akihubiri maneno haya. Sasa angalia ya kwamba manabii wa uongo wamekuwa wengi, watumishi wa uongo wamekuwa wengi. Wengi wanajulikana, wengi wanaonekana ya kwamba ni watumishi wa kweli, lakini ukiwatazama si watumishi wa kweli. Wengi wapo kwenye maslahi tu yao, wapate magari, majumba, mafedha, wawe ni heshima, lakini ukiwatazama si watu wa kweli, hawamtumikii Mungu kikamilifu. Wapo katika tamaa zao za kimwili, na wengine wanatumikisha nguvu za giza wapate watu wengi, wawe maarufu na wakilibeba jina la Kristo, lakini ndani ya matendo yao wamekufa. Nina ujumbe kwako wewe mchungaji ambaye uliacha njia ya Bwana na kubadilika na kuanza kutafuta vitu ambavyo vinakufanya wewe ujulikane. Badilika. Ole wako usipobadilika, kwa maana hujui kesho yako itakuwaje. Mungu anataka ubadilike.
Mungu anataka uache uovu wako wa sirini unaoutenda. Mungu anataka uache vitu vibaya na kujimilikisha watu ya kwamba ni wako. Bwana Yesu turumie sana. Bwana aturumie sana. Bwana Yesu turumie sana. Nitasoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 19 na mstari wake wa 27. Nitashuka hadi 30. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Unasikia jinsi Bwana Yesu Kristo anavyosema ya kwamba kila mtu ambaye ameacha familia yake, ameacha vitu vyake vya thamani, si familia tu, vitu vyake vya thamani, kwa sababu watu wa siku za leo bora akose, asiwe na familia, lakini awe na mali za kidunia, awe na mali za kidunia. Bwana anasema ya kwamba mtu atakapoacha vitu vyake vya thamani, atakapoacha vitu vyake vya thamani, atapokea maradufu, atapokea maradufu. Mtu ambaye ameacha shamba, nyumba, magari ya kifahari, akatoka kwenye ushirikina, alikuwa na mali za ushirikina, alikuwa na utajiri wa ushirikina, alikuwa akifanya vitu vibaya vya uzinzi, tamaa, kuchukiza watu, kuibia watu, kudanganya, na mtu ameacha vitu hivyo kwa sababu ya Kristo, mtu huyo atapokea maradufu katika ufalme ujao, atakuwa mtu mkubwa. Na ndiyo maana nina habari njema kwako ya kwamba badilika. Wewe dada, kaka, mama, bibi, mzee, mtu mzima, kijana, mtoto, badilika, kwa maana kipindi na muda ndio huu ambao Kristo anakuhitaji. Badilisha matendo yako, badilisha tabia zako, badilisha mwenendo wako, yaufishe matendo yako ya sasa ambayo ni mabaya na yazalishwe matendo mapya, kwa maana Mungu si Mungu ambaye ni mbaguzi. Mungu ni Mungu mwenye upendo. Na wewe ambaye uliye katika dini ambayo haikupeleki mbinguni, njoo kwa Kristo Yesu, kwa maana dini yako haitakufikisha mbinguni kamwe. Dini yako haiwezi kukufikisha mbinguni. Mungu anakutaka. Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka ya kwamba ubadilishe maisha yako. Na ndiyo maana anasema ya kwamba tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni ndio huu unakujia, na hili ndiyo neno la ufalme. Tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni ndio hili neno lake sasa linakujia. Kwa maana ukilikubali neno la Kristo utafanyika kuwa mwana wake, utafanyika kuwa mtoto wa mbinguni. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, umekaribia. Haijalishi ya kwamba mbele kuna miaka mingapi. Kwa Mungu miaka 100 hapa duniani au miaka 1000 inawezekana hata kwa Mungu ni mwaka mmoja. Sasa wewe kwa sababu unaishi miaka umeshaishi miaka 25, miaka 30, ya kwamba unaona kwamba eti kwamba Kristo amekawa.
Kristo hajakawa kama watu wanavyokudhania kwamba amekawa. Hapana, bali anasema ya kwamba anawavumilia nyinyi mpate kufikiria toba. Kila mtu, Kristo anataka kila mtu afikirie toba. Kila mtu afikirie msamaha. Ndiyo maana mnaona kwamba anakawa, lakini hajakawa. Kwa hiyo tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na wewe ukiacha dhambi katika ufalme ujao utapata vitu vingi. Ukiacha dhambi utapata mambo mengi ambayo Kristo atakuzawadia. Wokovu umekujia katika nyumba yako. Sauti hii usipuuze. Acha matendo mabaya. Badilika ndugu yangu na umtumikie Kristo. Badilika ndugu yangu na ubadilishe maisha yako. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kudanganya, hajawahi kusema uongo, na hatawahi kuja kusema uongo. Yeye ni mwaminifu. Na kwa sababu watu wanaona kwamba Kristo anakawa, haijabadilisha uaminifu wake. Badilika ndugu yangu. Neno ndilo hili. Nina neno la mwisho kusema ya kwamba tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ulizaliwa mara moja na utakufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Na ukifa katika dhambi, usitegemee kabisa ya kwamba utapata msamaha tena. Ukifa katika dhambi, mambo yako yote yameisha, na uwezi ukajirudia tena, na iwezi ukajirudia tena, na uwezi ukajirudia tena tena na tena na tena. Kitakachofuata ni hukumu. Kwa hiyo badilika na Mungu akusaidie. Ni katika jina la Yesu Kristo na kuombea Mungu aondoe moyo mgumu, na kuombea Mungu autoe moyo mgumu ambao shetani ameuweka. Mungu akuondolee moyo mgumu. Huenda unataka kubadilika, lakini unaona shetani anazidi kukuvuta katika dhambi. Kuna wakati unakaa unataka kubadilika, kuacha vitu vibaya, umpe Kristo maisha yako, lakini tena shetani anakuvuta katika dhambi. Muombe Mungu akusaidie, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakufanyia wepesi. Ikiwa ya kwamba unataka kuokoka, kumpa Kristo maisha yako, unaweza kufatisha maneno haya na Mungu atakusaidia. Na baada ya kufatisha maneno haya, itabidi utafute mahali ambapo pana kanisa, pana wachungaji wanaoongoza kanisa, na wao watakusaidia, na Mungu pia atakuwa pamoja nawe. Kama unataka kuokoka, sema ya kwamba E Bwana Yesu, niko mbele zako kwa siku ya leo. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekiri ya kwamba nimekutenda dhambi kwa muda mwingi na nimetenda mambo yasiyopendeza, yaliyochukizwa mbele zako. E Bwana Yesu, naomba unisamehe. Naomba unirehemu kwa dhambi zangu na makosa yangu niliyowahi kuyatenda na ambayo nilizidi kuyatenda. Naomba ondoleo la dhambi. Naomba msamaha. Nifute sasa Bwana Yesu katika kitabu kile cha hukumu nilichokuwa likiandikwa jina langu. Lifute sasa katika jina langu katika kitabu kile cha hukumu lilipokuwa likiandikwa. Niandike sasa e Bwana Yesu katika kitabu cha uzima wa milele. Nimekukubali leo, nimekuamini leo Bwana Yesu Kristo kama wewe kuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu. Katika maisha yangu kuanzia leo, sasa na hata milele, nimekukubali na kukuamini wewe kuwa ndiye Kristo. E Bwana Yesu, nipokee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuanzia sasa utakuwa umempokea Kristo. Kama kweli umefanya hivyo na umemwamini katika moyo wako na kuliamini jina lake, kuanzia sasa utakuwa umempokea Kristo. Nitakachokushauri ya kwamba tafuta mahali palipo kanisa la kweli ambalo wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, na wachungaji watakusaidia, nawe utakuwa muumini katika kanisa hilo, na kuanzia hapo utakuwa mwana wa Mungu. Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hayo. Amen.
Ya kutengeneza mikate, bali kuhusu mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Uepuke Mafarisayo,